Ally Kamwe anauza tiketi Zanzibar? Hamkumuona? Mbona mnasimama sehemu moja tu mnasema semaji, sema basi malizeni na muuzaji tiketi wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe. Ili mbona mtaki kulisema?
Moja kati ya habari ambazo zimetrend ni pamoja na mapokezi walioyapata Al Ahly Tripoli, ulinzi ukaimarishwa. Pengine labda ni sababu ya kilichotokea kule, wameingiwa na hofu kiasi kwamba cha kuweka ulinzi huo mpaka hoteli, mpaka kwenye mazoezi, kila kona ni ulinzi, vyakula na kila kitu.
Wao nahisi kama wao wameingiwa na hofu kwa namna ambavyo kile kitendo walichokifanya, lakini sisi tunawaambia Al Ahly Tripoli wamekuja katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kisiwa cha amani. Unajua? Kwa hiyo wasiwe na hofu, waishi kwa amani tu, wamekuja kucheza mpira, waje kupambana. Inshallah yote inaweza kutokea, lakini mimi naamini wao Al Ahly wanaweza kuwa mabalozi tosha wa amani wa Tanzania kwenda kuambia baadhi wa Afrika kwamba Tanzania ni moja ya kisiwa cha nini? Cha amani. Japokuwa wamefanya vitendo ambavyo wao si vya kimpira, lakini mimi naamini kwamba kwa ungwana wa Tanzania hususan na Simba Sports Club, na ndio maana wamepewa ulinzi mkubwa ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Kwa hiyo kikubwa tuambie Al Ahly wako Tanzania, wako katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia, lakini wawe na amani. Tanzania hatuna habari za vurugu.
Mabululu yuko pale, anaonekana anawatisha sana.
Hatuendi taifa kwa ajili ya mabururu. Tunakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya Al Ahly Tripoli. Hatukwendi kumwangalia mchezaji mmoja mmoja, tunakwenda kuangalia Al Ahly Tripoli. Leo mnamzungumzia Mabululu kwa sababu tu ya usajili wa bilioni ngapi? 4. Simba imecheza na timu Percy Tau anakuja Tanzania kwa mara ya kwanza, thamani yake bilioni 11 brother. Lakini hatukumwangalia kama Percy Tau, tumwangalia kama Al Ahly. Dakika 90 Al Ahly amelala. Inshallah Mabululu yupo na Simba anakwenda robo nani anakwenda group stage shirikisho barani Afrika.
Msemaji upande wa pili kule anatia nakshi nakshi kwamba Mabululu atafanya kitu kibaya sana, ndio maana hii stories zinakuwa juu sana.
Waandishi semeni ukweli, sio msemaji, sema muuzaji tiketi wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe. Mbona mnampa cheo kimoja kimoja mnakikataa? Kwani waandishi jana hamkumuona Ally Kamwe anauza tiketi Zanzibar? Hamkumuona? Mbona mnasimama sehemu moja tu mnasema semaji, sema basi malizeni na muuzaji tiketi wa Dar es Salaam Africans Ally Kamwe. Ili mbona mtaki kulisema? Mnaogopa nini nyinyi? Si anasema mwenye anaonekana mwenyewe amesimama vidishani anauza tiketi. Nyinyi mnaogopa katika hilo? Au yale maneno aliyozungumza Mwenyezi Mungu ndo anaenda kutimia aliyokuwa nyinyi? Ole wenu maandishi wa habari na Mafarisayo. Leo mnaogopa kusema nyekundu kwa nyekundu. Rudia sema aliyekuwa msemaji wa Dar es Salaam Africans hivi sasa ni muuzaji tiketi. Wewe unaogopa nini?
Wale lazima tuwapige picha mkubwa na
Mimi nasema ona kuna hofu.
kama kawaida yake.
Sasa hivi ameacha cheo cha usemaji, sasa hivi ni muuzaji tiketi wa Dar es Salaam Africans. Na moja wameamua kudhibiti kwa sababu wanahitaji pesa, madeni yamekuwa mengi. Guys, kuna muda ukweli utakuja kuonekana. Haiwezekani ukweli ambao kila mwanadamu anatakiwa kujua usionekane, isipokuwa anajua ukweli siku zote unachelewa, uongo unafanyaje? Unatangulia.
Nasema anakwenda kufyeka.
Kichaka eh? Ile kauli nimeipenda sana mimi. Mmewahoji ni kichaka gani hicho? Wametoa tafsiri. Tafsiri yake wanasema ubora na ukubwa wa Simba wanautambua sasa hivi, wanataka kuwashusha wende wao. Kwa hiyo nendeni mkaulize, wanakiri kwamba Simba kubwa. Kweli nimeamini kuna muda saa yako sio kila muda uipeleke kwa fundi. Hata beti ukiweka inaweza kusema sawa. Saa zinasema sawa sasa hivi. Wanajua ubora wa Simba na ukubwa nini? Na ndio maana naenda kutuveka, lakini waambie kichaka kina mgunguti.
Kesho nao wana shughuli.
Waambie ni kweli kesho Mkole, shughuli ipo Mkole. Wandengereko na Wazaramo ukisikia Mkole unafanyika Jumamosi, 99% wanashiriki nani? Wanaume wanawake? Wanaume wanakwenda kuoa Jumapili wale.
Kesho shughuli ya watoto wake.
Kesho shughuli ya Mkole inafanyika Zanzibar.
Bwana Kisugu, tumalize mashabiki wa Simba wenzako ambao mnakwenda kuwapa hamasa na wengine ambao wanatazama maeneo mbalimbali, wanasafiri kutoka pande mbalimbali za nchi ya Tanzania kuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo.
Ni kuchukua ticket na kwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji wa Simba wataenda kutimiza majukumu yao 100%. Viongozi wa Simba wanakwenda kutimiza majukumu yao 100%. Nasi mashabiki wa Simba inahitajika kwenda kutimiza 100%. Sisi kwenda kutimiza 100% maana yake ni kwenda kujaza uwanja Benjamin William Mkapa. Inshallah mimi naamini kwa mahaba makubwa ya mashabiki wa Simba na hamasa ambayo tunaifanya, Tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Na hii imenipa faraja. Jana wakati nalala nimefanya analysis nzuri. Mashabiki wa Simba bado wanaendeleza kuonyesha mahaba makubwa juu ya timu yao. Tiketi zilizouzwa mpaka hivi sasa, laiti tiketi hizi zingekuwa zinakwenda kuuzwa kwa ajili ya kuingia uwanja wa Amani Complex, umejaa brother. Umejaa. Nendeni mkafanye hii research waandishi. Wao wanahangaika tiketi wiki nzima. Tiketi tulizouza Simba Sports ndani ya siku mbili, kama zingekuwa zinapelekwa katika uwanja wa Amani Complex, mashabiki wamefanyaje? Hongereni sana mashabiki wa Simba kuonyesha mapenzi ya timu yenu, na inshallah mimi naamini Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 10 tutakuja kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante sana.